Rais wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Laki amepongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi zake za kuendeleza na kuinua sekta ya wasanii visiwani humo. Mheshimiwa Laki amesema hayo wakati akizungumza na wasanii pamoja na wadau wa sanaa katika ukumbi wa Nyumba ya Sanaa Mwanakwerekwe, wilaya ya Magharibi B Unguja, katika maadhimisho ya Siku ya Msanii Zanzibar. Amesema kuwa juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kuleta maendeleo ya sekta ya sanaa ni kubwa na za kupongezwa, huku akisisitiza kuwa serikali kuendelea kuangalia wasanii kwa jicho la tatu ili kuwasaidia zaidi, ikiwa ni pamoja na kuwashika mkono na kusimamia maslahi yao katika nyanja mbalimbali.
Wasanii hatuna budi na sisi kutoa shukrani zetu za dhati kwa serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Rais Samia Suluhu Hassan, lakini serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa Rais Dr. Hussein Mwinyi na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kikweli sisi wasanii tunaona juhudi zao wanazozifanya, tunaona kazi wanazozifanya, tunaona mabadiliko na spidi ya maendeleo inayokuja katika taifa letu, tunaona mahusiano mema yanayotengeneza na mataifa na Tanzania na Zanzibar, sekta zote, miundombinu, elimu. Lakini pia juzi tumeshuhudia kuona kwamba hata watumishi wa umma basi kawatoa kutoka 300,000 mpaka 500,000. Na sisi tunampongeza vile vile Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini vile vile tunapongeza wizara yetu ya habari, jana imeendelea kutupa imani kwa spichi ya katibu mtendaji. Tumeambiwa jengo hili tulianza tumelifanyia presi hii ni niseme kwamba ndo kwanza kunaanza kupambazuka, lakini hakuja kucha, lakini ukikucha utaona mengine zaidi ya haya. Ndio ile dhana kwamba tulikuwa tunasema sio lini, lakini kwa spichi ya katibu mtendaji jana kwamba sisi zamu yetu inakuja. Tumeona michezo, miundombinu ya michezo, wana michezo tumeona. Sasa na sisi wasanii zamu yetu tumeambiwa inakuja na tunaisubiri, na sisi tunamwomba Mheshimiwa Rais kupitia spichi zetu alizosikia jana na zilikuwa zinazungumzwa jana, basi sisi wasanii bado tuna kilio, bali tu tuna imani na nchi yetu. Wakati mwingine ndio ile maandiko yote yanasema, akifanyiwa mema mwenzako sema alhamdulillah, usikunje. Kwa na sisi tumefurahi kuona alofanyiwa wema wenzetu, japo tu kibinadamu choyo, binadamu hakosi. Kwa na sisi kupitia fursa hii na presi hii tunaomba pamoja na mazuri wanayofanya, tunamwomba Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, Katibu Mkuu wa wizara yetu hii ya habari, lakini kamishna pamoja na katibu mtendaji na timu yake yote, tunawaomba kwamba watutizame kwa macho matatu na wasituache, waendelee kutuunga mkono. Lakini yote na yote, sisi wasanii tuna yafuatayo. Jana tulizungumza maana ya maadhimisho ya siku ya msanii Zanzibar. Mazumuni yetu haya ni jukwaa, mazumuni ya maadhimisho haya ni jukwaa muhimu la kutambua michango wa msanii katika kujenga utamaduni, kuelimisha jamii na kudumisha amani. Na tukasema sisi mwaka huu kauli yetu ni dumisha amani, sanaa ni kazi. Lakini malengo yetu sisi wasanii, sisi sasa malengo yetu tulikuwa tunayataka kabisa na ndio tunatarajia kwetu binafsi, lakini na kupata mchango katika serikali, kulinda haki na maslahi ya msanii. Tunataka kukuza ajira kupitia sanaa na ubunifu, kuimarisha utamaduni wa Zanzibar kupitia kazi ya sanaa, kujenga ushirikiano na taasisi za ndani na nje ya nchi ili wasanii wawe sehemu salama na kufika malengo yetu tuliokusudia. Serikali ikisimama na sisi na mambo hayo, wasanii hakuna hata mmoja atasema jambo lolote ile, hakuna msanii hata mmoja atanung'unika, hakuna hata msanii mmoja atatoa chozi, kwa sababu wasanii machozi tumetoa sana. Hakuna msanii aliyekuja toa chozi, anakwenda kwenye kazi anatumainia Kitu ambacho kwa kazi yake aliyoifanya na maandalizi yake aliyofanya kabla ya kufika katika ile shughuli, alafu anakuta malipo madogo. Kuna wasanii washasusia malipo, nasema basi kama ni hayo ishi nayo wewe, sisi acha tuendelee, kwa sababu hizi shida tushapitia, tushazoea. Kwa hiyo tasnia zote hivi ndivyo vinavyotaka, hatutaki mengine. Kwa hiyo katika kuadhimisha leo kilele chetu, pamoja na mazuri yaliyofanywa na serikali, na sisi wasanii tunasema tuko pamoja na serikali na viongozi wetu, lakini tunaiomba serikali kwa jicho la tatu ituulize wasanii kuna nini. Tulishuhudia Mheshimiwa Rais alifanyiwa interview katika presi yake, akaulizwa, Mheshimiwa Rais, kuna mpango gani kwa wasanii? Lakini Mheshimiwa Rais akasema sijaletewa, bado sijaletewa mpango kazi wa wasanii. Wasanii wote tulikuwa mashahidi, lazima tuwe wa kweli. Lakini tukasema kwa nini rais kasema vile? Kama baba akisema kitu kile lazima tujiulize, maanake anawaambia kanileteni mpango kazi wa hawa watu. Maanake mimi niulizwe, rais wa shirikisho, chama fulani kimekuletea, ambaye mimi sijui, lakini chama fulani kimeniletea. Maana yake nini? Chama kile lazima kikae na wivu, au taasisi ile karudi, jamani, mmemsikia rais wa shirikisho. Kwa hiyo sisi wachoraji wa sie kizazi kipya ndio tunapeleka, tupelekeni ili ajue ni malengo yetu.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa Shirikisho la Sanaa Zanzibar, Godfrey Flymbota, amesema kuwa maadhimisho hayo yametumika kama jukwaa muhimu la kuonyesha uzalendo wa kitaifa pamoja na kuenzi mila, silka na utamaduni wa Mzanzibari.
Tunatumia majukwaa makubwa kama wasanii wanatumia majukwaa makubwa pale wanapokwanza, kitu cha kwanza wanaonyesha uzalendo. Uzalendo wa kwanza ni uzalendo wa kitaifa, uzalendo kwamba sisi ni Watanzania, sisi ni Wazanzibari, hatuwezi tukatoka katika mila na desturi zetu. Lakini pia kutengeneza sanaa zenye ubunifu, zenye kuleta thamani. Kwa hiyo hayo majukwaa tutayatumia ili kuongeza thamani ya soko la sanaa Zanzibar.
Nao baadhi ya wasanii waliohudhuria wameeleza wameridhishwa na uwepo wa shirikisho hilo, wakisema litawasaidia kwa kiasi kikubwa katika kukuza vipaji vyao na kuleta maslahi yao. Aidha, wamewahamasisha wasanii wengine kujiunga na shirikisho hilo ili waweze kunufaika na fursa mbalimbali zinazotolewa.
Jina naitwa Faiza Idi Feruzi, kwa jina la sanaa natumia Faibaby. Shirikisho la wasanii Zanzibar, unajua tulipotoka sio sasa. Wasanii tulikuwa kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavikosa, lakini kwa sasa hivi tunashukuru, ingawa si kwa ukubwa, lakini tulipofanyiwa hapa sasa hivi vinatutosha. Tuseme tunahitaji tu vitu vichache tuongezewe. Kwa mfano kama tulikuwa zamani kwenye mikutano tunaenda tu tunafanya kiholela kinini, lakini sasa hivi tunashukuru unaweza ukaenda kufanya kazi ukapata chochote kitu. Na pia tunamshukuru mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, tunamshukuru mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar ambaye ni Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutufanyia machache ambayo yalikuwa sio kwenye mpango kazi, lakini pia tunamshukuru ambayo katujengea nyumba ya sanaa, lakini pia tunahitaji kama wasanii atuone zaidi, atufanyie zaidi. Na jingine pia ningeomba kwenye masuala ya utendaji, kama rais, kama waziri, atupatie nafasi kama sisi wasanii ambao tuwe ndio watendaji kwenye ile ambayo ni baraza, kwa sababu wapo watendaji ni wazuri, lakini pia kuna wasanii ambao wana uwezo na wana elimu ambayo kufanya jambo lao likafahamika, likaeleweka. Na utapomweka pale msanii, ina maana ni matatizo ya wasanii wenzake anayajua zaidi, na kwa ni rahisi katika sanaa.
Okay, mimi naitwa Isa lakini unafahamika kama Zenji Boy kwa jina la sanaa na ni rap artist hapa Zanzibar. Kwa kweli ya mwanzoni hatukuwa na mkakati rasmi ambao unamuongoza moja kwa moja msanii kuweza kutafuta namna ya kufanya kupromote shirikisho ama namna gani, lakini sasa hivi naona sasa vyama vyote vimekuwa na nguvu, vimekuwa na mtazamo sawa kwenye kuyafikia yale malengo, kwa sababu mwisho wa siku sanaa zote tuna lengo letu ni hile lile moja. Kwa hiyo kwa huu umoja mimi nina imani sasa tutaweza kuona namna gani kwa upande wa muziki watafanya nini, kwa upande wa uchoraji watafanya nini kuweza kutangaza vizuri shirikisho Na pia kuweza kuboresha vyama vyao, kushajisha wasanii wengine upcoming ambao hawajajiunga kwenye vyama individually, ili kuweza kufikiwa na ile shirikisho watahisi, kwa sababu mtu mwingine atashashika vipi kujiunga na chama ikiwa hajaanza kuona matokeo chanya kwa wasanii wengine ambao wapo. Kwa hiyo taratibu tutajitahidi kufanya tunavyoweza kushajihisha na kupromote shirikisho letu pamoja na vyama vyetu ili wasanii wengine wavutike kujiunga navyo na waweze kuona matokeo.
Mohamed Suleiman, lakini wengi wananifahamu kama Mudi Sule 94, ni rais wa chama cha filamu hapa Zanzibar, lakini pia ni film maker, mtengeneza filamu. Na siku kama ya leo tunaazimisha kwa mambo mengi ambayo tumefanya, lakini kitu ambacho napenda kukizungumza ambacho tumekuwa sisi ni kilio chetu sana. Sisi tunataka mabadiliko, na mabadiliko ambayo sisi tunayataka ni mabadiliko ya kiutendaji, kuanzia kwenye biashara yenyewe ya filamu, kuanza chini ya bodi ya filamu, pawe na vyuo vya filamu, pawe na fund za filamu, lakini kupelekea mpaka kwenye masoko ili filamu ziwe ni biashara na zenye kutoa impact. Kwa hiyo binafsi ni kitu ambacho tunakililia kila siku. Kwa hiyo upande wangu mimi ningependa kuishauri serikali au kuiomba kuangalia mihimili mikuu ya filamu ili filamu kukua, kuanzia kwenye bodi ya filamu, kuanzia kwenye filamu fund mpaka kwenye soko la biashara na film school.
Sultan Abubakar Sultan almaarufu Sultan sana, ili tu kuhamasisha mimi kama mimi au kuwapa wasanii wenzangu just ushauri, lazima tushirikiane na serikali, lazima tushirikiane sisi wenyewe kwa wenyewe, tuoneshe kwanza matumaini, ushirikiano. Tukisema huyu ndiye huyu siye, hapo sio sahihi. Tunatakiwa kwanza sisi sote tuwe wamoja ili tutengeneze mazingira yetu ambayo tunayataka. Siku ya leo hii hapa ndio kila kitu kwetu, sababu hata mimi mwenyewe pia nilikuwa sina ratiba maalum ya kufika hapa, lakini nimevunja ratiba zangu kwa sababu nimejua mimi kama msanii mimi ndo natakiwa nifikishe ujumbe mkubwa ambao kutoka mashabiki zetu, kwa sababu bila wao hatutafika malengo ambayo sisi tunayataka. Kwa hiyo naweza nikasema tushirikiane na media, tushirikiane sisi wenyewe kama wenyewe kwa wasanii. Jambo la mtu fulani la msanii fulani lisiwe la mtu fulani la peke yake, tuwe tunashirikiana kwa sote, sababu hata hapa nimefurahi media hapa.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.